Wamepinga vikali hatua ya Rais William Ruto kujenga kanisa katika Ikulu, wakisema hatua hiyo ni kinyume na katiba. Viongozi hao waliozungumza katika mazishi ya shangazi yake Rigathi Gachagua walisema kuwa Rais Ruto anafaa kutolewa mamlakani kwa kukiuka katiba. Gachagua vile vile amedai kuwa serikali inapanga njama ya kuvuruga maandamano ya Sabasaba siku ya Jumatatu.
Bwana u sehemu.
Ufichuzi wa ujenzi wa kanisa la shilingi bilioni 1.2 katika ikulu ya Nairobi umezua mjadala mkali, huku upinzani ukimtaka Rais William Ruto kusitisha ujenzi huo, kwani ikulu ni mali ya umma na hatua hiyo ni ukiukaji wa katiba.
Kama anapenda kujenga kanisa sana, si ile kanisa ilichomwa pale Kiambaa pamoja na watoto wajenge hiyo kwanza kabla ya kujenga hii ya State House. We don't have a problem if you like building churches. But since 2007, why don't you get a part of that 1.2 billion and go and rebuild the Kiambaa church that was torched with our children inside?
Hiyo mambo ya kujenga kanisa State House, State House si shamba lako. Enda ujenge kwako Karen, jenga kwako Sugoi, enda kwa kila kanisa iko na harambee wajenge.
So we must call this out. If you act in a manner, that's why I called it impeachable, because you cannot, without public participation, arrogate to yourself the responsibility of building a church inside State House without asking the Kenyan population. Je, mwaonaje?
Rais Ruto hapo jana alikiri atagharamia ujenzi wa kanisa hilo, akisema hataomba msamaha kwa pesa za mfuko wake na kuzua mjadala mkali nchi nzima.
Ni kweli mimi najenga kanisa hapa State House. Nyinyi mnanielewa? Hapa State House nilikuja nikakuta kanisa ya mabati. Kanisa ya mabati inatoshana na State House hata kwa maoni yenu. So na sijengi na pesa ya serikali, mimi najenga na pesa yangu.
Na hilo kanisa nalojenga huko asitudanganye, anatumia pesa za umma, si pesa zake. Na kama ni pesa zake, atuonyeshe alipata mapato gani baada ya kuuza kuku. Si anajiita yeye ni mfugaji wa kuku?
Na kabla ya maandamano ya hapo siku ya Jumatatu ya Sabasaba, upinzani ulidai kuna njama ya serikali kuvuruga maandamano hayo na kuharibu mali ya Wakenya na kutumia hatua hiyo kama kisingizio cha kuwatia nguvuni vijana.
Saa hii tunaongea saa hii, wale goons ambaye wanapangwa kuja kuhangaisha watu hapa Nyeri na huyu mjumbe wa hapa wanakutana pale Sun City Hotel Sagana. Mkutano unaendelea saa hii na polisi wako hapo na goons wanapanga vile watakuja kuchoma mali ya watu, alafu wakuje kushika watoto wetu kuwawekelea makosa.
Apul Kamau, TV47.